Naam, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni kwa mara nyingine pia katika kipindi chetu bora na pendwa cha mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy, kijana wako wa dhahabu kabisa. Bado niko Kibirizi, Kigoma. Niko na brother hapa, brother ambaye yeye amepitia mikasa mingi sana, hasa matukio ya kishirikina katika namna ya utafutaji. Aliwahi kutapeliwa mtoto, yani mtoto ambaye ni wa kwake amezaa na mwanamke, alafu akapewa baba mwingine kwa sababu ya umaskini, ikapelekea mpaka yeye kwenda kutafuta utajiri huko kwa waganga katika mali za kishirikina, ili mradi tu awe na pesa na aweze kupata heshima kama baba ama kama mwanaume katika jamii. Kwa hivyo niko naye leo hapa na ninazungumza naye na atatuelezea yale yote ambayo yaliyomkuta. Habari yako mzee?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema, namshukuru Mungu.
Habari za hapa Kibirizi?
Aisee, tunamshukuru Mungu.
Ndio. Ulinielezea kwa ufupi nyuma ya kamera kuhusiana na yaliyokukuta, nikaona hii story ina mafunzo makubwa sana hasa katika jamii na kuweza kuwafumbua watu wengi. Unajua si wewe tu, inaweza ikawa kuna watu wengine huko wengi wanatapeliwa watoto kwa sababu za uchumi kuwa mdogo, umaskini, anapewa baba tajiri na vitu kama hivyo. Sasa ningependa unielezee tena kwa faida ya mtazamaji kwamba ishu ilikuwaje, ilikuwa wapi, ilikuwa vipi, ikawaje ikawaje mpaka ukafika huko, taratibu kabisa, na utuambie pia majina yako, unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Kunze. Kunze ni kijana kuzaliwa katika kijiji cha Mwamgongo. Ni kijana pekee ambaye amezaliwa katika familia ya watoto 7 akiwa ni mtoto wa pili. Familia ile ina watoto 7, wasichana 3, wavulana 4, tukiwa jumla ya watoto 7.
Na Kunze ni wa pili.
Ya, Kunze ni wa pili.
Sasa
Ya. Ni kweli nimetapeliwa, yani mtoto yule nilidhulumiwa mtoto, na mtoto ni mtoto wangu kutokana na matatizo ya hapa na pale ya kiuchumi ambayo ndio yaliyopelekea mimi kuonekana sio baba wa yule mtoto. Kwanza kabisa familia yangu ni familia maskini, na ukiangalia kwamba maisha tunayoishi, the way tunavyokula, ndo kilichopelekea yule mtoto ikaonekana sio mtoto wangu, kutokana na tukilinganisha na thamani ya ile familia ambayo yule mwanamke niliyepata mtoto kwake wanavyoishi.
Mwanamke alikuwa juu kidogo kiuchumi.
Ya familia yao wanaishi vizuri, ni kwamba ni mtoto wa mtu mzito, ana hela kiufupi. Familia yetu tumebahatikiwa kulelewa na wazazi wote wawili kwa muda. Baada ya hapo ikatokea kwa matatizo tusiyoyafahamu, baba akawa ameondoka ghafla. Alipoondoka ghafla ikabidi tulelewe na mama.
Baba ameondoka ghafla kwa maana ya ametoweka ama amefariki?
Ya, sio kwamba alifariki wala nini, ni kwamba yani ile kwenye masuala ya utafutaji, unajua kuna familia zetu za Kiafrika, baba anapokuwa ameenda kwenye masuala ya utafutaji, mara nyingi watoto huwa tu si ile mida ya usiku wanafunga safari zao. Sasa sisi hatukushirikishwa kwa sababu tulikuwa tumelala. Kwa kesho yake tunaamka tunapewa kama taarifa kwamba kwa sasa hivi baba yenu hayupo, ameenda kwenye masuala ya utafutaji. Yapata miaka kama 20 sasa hivi hayupo, na hatujajua kwamba yuko wapi.
Ni familia ambayo inaishi bila baba mpaka haijulikani yuko hai ama amefariki.
Ya bila baba mpaka leo. Ya familia yetu ile tumeishi sasa. Baada ya kuishi, kwa sababu mimi tayari na wadogo zangu watano na wadogo zangu wale watano, tuna dada yetu mmoja tayari yeye kashaolewa. Ya, kashaolewa sehemu moja inaitwa Nyamnondwe. Ukitoka hapa Mwamgongo sehemu ya juu mlimani huko panaitwa Nyamnondwe.
Nyamnondo.
Ya Nyamnondwe dada yangu ameolewa kule.
Sasa
Sasa baada ya kuolewa kule, sasa ni kama yule dada yangu tayari ile nguvu kazi tumeipoteza kwenye familia yetu. Sasa ni kwamba msaada wake kidogo tunaupata kwa, yani tuchukulie kwa kiufupi zaidi, kwa sababu tayari kule naye na familia yake inatakiwa aiendeleze familia yake. Sasa baada ya kuendeleza familia yake huku sasa nakotoka ambako ni nyumbani kwetu sisi hapa Mwamgongo, ni kwamba kwenye familia yetu hawezi kuchangia sana kama kipindi kile alipokuwepo. Sasa inatakiwa sisi tukae, sisi kama sisi ndio tuangalie familia inaendaje na Na mama yetu ambaye ni mzazi mmoja tayari, baba baada ya kutoweka akawa ameondoka. Sasa familia hii tumeishi nini? Sasa katika harakati za hapa na pale nikawa nimekutana na msichana mmoja. Msichana mmoja anaitwa Adija. Msichana wa ni kweli anatoka familia tajiri nini na nini. Nikatokea kumpenda yule msichana. Katika pitapita naye sijajua kama alinipenda au hajanipenda. Mahusiano kadri yalivyoendelea ndio nikabahatikiwa kupata mtoto kwake.
Yaani mlizaa kabisa.
Tulizaa mtoto kabisa, na mtoto ule kijiji kizima walikuwa wanatambua kwamba ni mtoto wangu. Lakini kwa sababu toka mwanzo wa masimulizi nilikwambia kwamba uchumi wa familia yetu ni duni sana ukilinganisha na uchumi wa familia yao. Sasa wazazi wake na yule msichana hawakuhitaji yule mtoto ambaye ni mtoto wangu afahamike kwamba tayari na mtoto kwenye familia ile kutokana na uchumi wetu. Yule msichana ni kweli nilikuwa naonana naye nini na nini, kila kitu nakutana naye safi, naongea naye. Lakini baada ya miezi kama miwili hivi, baada ya kupata yule mtoto, nikaenda kuangalia kadi ile ya kliniki, jina limeandikwa jina jingine kabisa.
Na si Kunze tena.
Ya sio Kunze tena, na ameandikwa mtu mwingine tofauti. Lakini pia mtu huyu aliyeandikwa pale anaitwa Jacobo. Ni kijana pekee ambaye naye pia maisha yao ni mazuri, wanaishi.
Naye unamfahamu
Yeye namfahamu kabisa. Mshikaji yule ni kwamba tumecheza naye mpira, ndio alikuwa rafiki yangu, lakini naye pia alijihusisha kwenye mahusiano na yule msichana, ndo akawa amepewa yule mtoto, na mtoto yule kumbuka ni mtoto wangu. Na mtoto ukimwangalia sura yake anafanana na mimi kabisa.
kabisa. Lakini wanasemaga mama ndo anajua baba halali wa mtoto.
Ni kweli. Sasa shida ni kwamba yule mtoto tayari anafanana na mimi. Yani anafanana na mimi.
Na tangu mwanzo mama wa mtoto alikwambia hii mimba ni ya kwako.
Ya aliniambia ni ya kwangu. Licha ya kuwa nilikuwa na uchumi duni, ni kweli nilikuwa na chochote nilichokuwa napata nilikuwa namsaidia, yani kama kumwezesha yule mtoto tayari. Nikitarajia yule mtoto atakuwa wa kwangu. Lakini bana, wanawake walivyo wa maajabu, nakuta kadi imeandikwa mtoto mwingine, yani baba mwingine ambaye ni Jacob. Sasa baada ya hapo nikajaribu kushaurisha kwa marafiki zangu, wakaniambia kwamba ipo njia mbadala ya wewe kuishi na yule msichana.
Yaani kama huna pesa ila iko njia mbadala.
Ipo njia mbadala ya wewe kuishi na yule mwanamke, tena yule mtoto akaitwa ni mtoto wako. Nikasema basi ndo mnionyeshe njia mbadala, tayari yule mtoto anafanana na mimi, nahitajika awe mtoto wangu. Sema sawa. Kumbuka mimi ni kijana ambaye nimelelewa katika familia ya madri ya dini. Nimefundishwa madri ya dini, kila kitu. Ni kijana ambaye nimefata ubatizo mwenyewe katika kanisa ya Roman Katoliki Mwamgongo hapa. Nimefata ni mafundisho ya ubatizo, fata komunio, nimefata kipaimara. Sasa tayari hizo zote zinaonyesha kwamba ni kijana ambaye nimelelewa katika madri ya kidini. Lakini pia baada ya kuporwa mtoto ni kitu ambacho sikuhitaji kukivumilia. Nikajaribu kuwashirikisha rafiki zangu mbalimbali ambao tumesoma nao shule moja ya Bugamba Sekondari pale. Kajaribu kuwashirikisha nione wana mawazo gani juu ya mtoto wangu.
Yaani licha ya umaskini uliokuwa nao, lakini haukuwa na moyo wa kukataa hayo majukumu ya mtoto.
Ya ni kweli, kumbuka mtoto yule
Kitu ambacho vijana wanavyo sasa hivi, vijana wengi kwamba akiona uchumi wake hauko sawa, mwanamke akimwambia ana mimba anamwambia atoe au anaikataa kabisa.
anakataa, lakini kiufupi mimi nitakataa mengine. Siwezi kumkataa mtoto ambaye ni damu yangu. Lakini pia kumbuka yule mtoto anafanana na mimi.
Complete.
Nishakwambia anafanana na mimi.
Na alikuwa wa kiume.
Alikuwa wa kiume.
Unamtazama Kunze huyu hapa unajiona.
Kunze huyu hapa, my firstborn. Kasema siwezi kuacha yule kijana. Yule kijana ni kweli baada ya kuwashirikisha wale rafiki zangu na kuniambia kwamba kuna njia mbadala ya kuishi na yule mwanamke na yule mtoto akaitwa ni mtoto wangu kwa mara ya pili tena. Nakumbuka shida yangu mimi ni kuitwa baba wa yule mtoto. Kuitwa baba wa yule mtoto. Sasa baada ya marafiki zangu kuniambia kwamba ni kweli unaweza kuitwa baba wa mtoto, nilijisikia faraja sana, nikawa na hamu ya kuijua hiyo njia ni ipi, njia mbadala niliyoambiwa.
Njia mbadala hiyo nikaambiwa, kwanza ili uitwe baba wa yule mtoto inatakiwa uishi katika, na wewe pia uwe na pesa. Uwe na pesa. Kwa sababu wale, kumbuka, mwanamke uliyezaa naye anatoka katika familia ya watu wenye pesa. Wewe pia inatakiwa uwe na pesa. Nikaona ni kweli ushauri wa rafiki zangu ni mzuri, sababu tayari yule ana pesa na yule aliyepewa yule mtoto wangu tena aliyenipora mtoto ambaye ni Jacobo tayari wana pesa. Nikaona ili mimi nirejee tena kuitwa baba yule mtoto niwe na pesa. Mahusiano yale yalinichanganya, ni kweli mpaka sasa hivi yananichanganya. Natamani kuitwa baba tena wa yule mtoto. Baada ya kufuatilia hapo, nikawa nimeambiwa niende kwa mganga. Yule mganga atanisaidia. Mganga yule nimetoka pale na rafiki zangu Mwamgongo, naye pasikia pale Mwamgongo, nimepanda mpaka Nyarubanda. Nyarubanda kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kigorogoro. Mzee yule nimeonana naye. Mzee yule akanisikiliza, akanishauri, akaniambia ni kweli utaitwa baba wa mtoto. Utaitwa baba wa mtoto. Lakini nilimwambia kwamba shida yangu ni kuitwa baba wa mtoto na pia nahitaji pesa sasa.
Ili ulinde heshima ya baba.
Nilinde heshima ya baba tayari, kwa sababu nao pia wana pesa. Sasa heshima ya baba haijagi hivi hivi kama mnavyojua. Yule mzee baada ya kuonana naye, aisee, siku ya kwanza niliogopa. Niliogopa sana kwa sababu alinipeleka sehemu moja ambayo sitoisahau.
Ilikuwaje hiyo siku?
Yaani hiyo sehemu ni sehemu yenye miporomoko mikubwa sana. Na ukiangalia ile miporomoko ni kweli utaogopa mwenyewe. Lakini kwa sababu tayari nahitaji kulinda ile heshima, nilifika pale.
Uliamua kuweka udini nyuma,
Udini nyuma, kwa sababu tayari nakumbuka yote nayafanya ni kwamba sijawashirikisha wazazi, sababu tayari yale madri bado wao wanayo madri ya dini.
wasingeruhusu.
Lakini pia sio kwamba na mimi ni yale madri niliyakataa moja kwa moja, ni kwamba ninachopigania ni kuitwa baba wa mtoto, lakini pia ni kujenga heshima sasa pia katika jamii ile. Naona nikaenda mpaka pale. Mzee mtu ulipofika kwenye mporomoko ile, kaniambia kwamba nipige magoti. Nikapiga magoti. Nikiangalia mfukoni pesa niliyokuwa nimeenda nayo nilikuwa kama na 5,200 hivi. 5,200 ndio pesa niliyokuwa nayo. Nakumbuka sasa marafiki zangu walionishirikisha hivyo ndio hivyo wamenipa njia tu mbadala ya kuheshimika, kuitwa baba tena. Sasa wakanionyesha na sehemu fulani unaweza kufanikiwa kwa mzee Kigorogoro huyo. Nikafika pale. Mzee yule baada ya kufika kule akaniambia nipige magoti, na nikapiga magoti. Nilivyopiga magoti akaniambia kwamba nifumbe macho yangu. Nikafumba macho. Baada ya kufumba macho, ghafla yani nikaona kama ni kweli, yani kuna ile moyo inaniambia tayari utakuwa baba yule mtoto.
Yaani kufumba macho bila kufanya kitu chochote,
Yani kufumba macho bila kitu chochote, nikaona tayari naweza kuitwa baba. Yani ile hamu ya kuitwa baba yule mtoto, yani kurudishiwa ile heshima, nikaona tayari ni kama nafanikiwa. Mzee alinipa masharti makubwa sana. Kaniambia nitoke Nyarubanda nimefumba macho, yani nimegeuka. Ni kuna mto mmoja hivi unaitwa Nyamagana pale, kwamba nivuke ule mto, yani ndo nije nifumbue macho.
kutoka katika hayo maporomoko,
Kutoka kule kwenye mporomoko nipande nifumbe macho.
utembee ukiwa umefumba macho,
Yule mzee nikamwambia ni kweli ni sehemu ya milima milima, nikamwambia siwezi. Nikaona kama naenda kuferi sasa.
na kuna maporomoko ya kweli kabisa makubwa.
Kuna miporomoko, nikaona kama naenda kuferi sasa. Tayari mwanzo kumbuka nilikuwa naona kama naenda kufanikiwa. Nimekaa pale, ikabidi nimwambie mzee ni kweli nina hamu sana ya kupata pesa na ya kurudisha heshima ya kuitwa baba, lakini naomba unibadilishie. Mzee akasema sawa, nabadilisha. Naona nakubadilishia tena nini ile wanasema masharti. Akanibadilishia masharti, akaniambia kijana, unaweza kutembea peku. Nikamwambia ni kweli mzee, naweza. Lile niliona ni sharti jepesi sana, na nilitembea peku mpaka wapi? Mpaka nyumbani.
Nimefika nyumbani, kabla sijafika nyumbani mzee yule aliniambia ukikutana na mwanamke yeyote usimsalimie wala kuongea naye. Lakini kabla sijafika nikakutana na yule mwanamke Hadija ambaye tayari na mtoto wangu. Ikabidi sasa nikaangalia kumpita, sikumpita, tayari ni mwanamke ambaye nampenda, sikumpita. Nikawa nimeongea naye, tayari nimeharibu masharti. Baada ya hapo nikarudi kule kwa mzee. Baada ya kuambia rafiki zangu nimeambiwa 1 2 3, lakini nimeharibu. Akaniambia kwamba rudi kule, mzee anaweza kukusikiliza. Nikarudi mpaka kule. Mzee akaniambia kwa sasa hivi sina msaada mwingine kwako, kwa sababu sharti la kwanza nikwambia utembee umefumba macho uvuke mto Nyamagana. Sasa hivi tena nimekuambia uende, utakaye kutana naye mwanamke usimsalimie wala usiongee naye mpaka nyumbani. Tayari umeharibu. Rafiki zangu wakaniambia kwamba usife moyo, unaweza kwenda kwa mtu mwingine, kuna mtaalamu mwingine. Sema sawa.
Rafiki zako walikuwa wanakupa connection, wanahitaji furaha yako irudi, na connection zao ni za waganga tu,
Wananipa connection kwa sababu nao ni marafiki zangu wa karibu sana na hawawezi kufurahia wakiniona mimi nateseka. Kwa walikuwa wananionyesha connection, na mimi pia kumbuka nina hamu pia ya kuitwa baba.
na una uhakika na kuamini kwamba yule mtoto ni wa kwako.
Unaona? Ya, ni kweli naamini kwa sababu tayari yule mtoto ni copyright na mimi kaona tayari. Sasa nimefuatilia, akanipeleka sehemu nyingine. Baada ya kunipeleka kule, ikabidi moja kwa moja nifike pale. Wakaniambia kwamba tutafunga safari. Tukatoka Mwamgongo sasa tukaja mpaka Kibirizi na usafiri wa boti. Tukafunga safari tukapanda Kibirizi, ikabidi twende Ilagala kule. Tumeenda moja kwa moja mpaka kule, tulifika majira ya saa 11. Saa 11 tumefika pale, ikabidi sasa twende kwa huyo mganga. Huyo mganga anakaa chini ya mto Malagarasi. Ni mganga mmoja hivi, ni mwanamke, mganga wa kike. Yule mganga wa kike baada ya kufika pale kuonana naye
Umesema chini ya mto, manake chini ya maji ndani.
chini ya maji ndani,
Wewe uliingiaje?
yani pale kuna jinsi ya kuonana naye, kuna mti mkubwa huko pale kwa pembeni. Kwa pale ni kama kuna maajenti wake. Ukifika pale watakuonesha jinsi gani ya kuonana naye. Tukawa tumefika pale. Baada ya kufika pale majira ya saa 11 jioni, tukasubiri pale kwa sababu kuna wengi, kuna wagonjwa wengi, yani watu wenye shida wapo wengi tofauti tofauti na kutoka maeneo mbalimbali, Tanzania hii, wengine mbali huko, na kila mtu ana shida zake.
Tofauti tofauti,
Nakumbuka wote wanataka kuhudumiwa. Tumefika pale tukakutana na mtu tayari naye pia alikuwa naye pia na changamoto kama nilizonazo. Sasa pale kabla hatujahudumiwa, kuna pale unakuta mmekaa na watu wengine mnakuwa mnaongea, mnapiga story, mna share idea nini na nini.
na share baadhi ya vitu.
Sasa baada ya kuwa tunabadilishana mawazo, kumbuka pale wote tuliopo pale Malagarasi pale kwa yule bibi, wote tuna matatizo yetu na yani kila mmoja wetu ameelekezwa kwamba pale ni njia sahihi, ile njia mbadala niliyoambiwa na rafiki zangu. Sasa baada ya kufika pale, kuna jamaa mmoja nikabahatikiwa kuongea naye, nimeongea naye, nakumbuka nimemkuta pale. Ule muda wa kuingia chumbani mle kuhudumiwa, tulikuwa tunaingia wawili wawili. Sasa nimeingia naye yule jamaa, kumbe jamaa yule yeye tayari alikuwa tajiri, yani tatizo lake ni kama la kwangu vinarandana, lakini yeye ana utajiri, ana kila kitu, ana mahusiano safi, lakini hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito.
Yaani ana kila kitu lakini anashindwa tu.
Ana kila kitu, ana pesa na nini, ana kila kitu, lakini uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke ndo hana kabisa.
Wewe unazalisha lakini huna pesa.
Lakini pesa ndo sina, na ile nini nayohitaji, ile hamu ya kuitwa baba sasa ndo tayari nishapoteza.
Sasa yule jamaa akawa kama rafiki yangu kwa muda ambao tulikuwa pale. Na kwenye ile kuitwa tuhudumiwe mle ndani kile chumba cha kuonana na mtaalamu yule bibi, nikaingia naye yule jamaa. Sasa kumbuka nimemkuta pale, na pale walikuwa wanahudumia kutokana na nini, ile umewahi, yani aliyewahi ndo anaanza kuhudumiwa Wa kwanza.
Wa kwanza.
Sasa jamaa akaanza kuhudumiwa. Jamaa kumbe shida yake ndo ile niliyokuambia kwamba alikuwa hana uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke, na alivyoenda kutafuta njia mbadala hakumhusisha mwanamke. Alienda yeye kama yeye, kwa sababu inaonekana aliyekuwa na tatizo ni yeye. Enda pale akapewa masharti. Alivyopewa masharti yale, yule jamaa akaambiwa kwamba abebe, kuna kitu fulani pale, yani kile kitu kilikuwa cha kutisha sana, yani kilikuwa kama muundo wa mtoto, lakini kina miba. Naweza kuongea naye huyu?
Sasa.